Golden Tulip ni hoteli iliyopo Masaki ambayo ina mgahawa wenye chakula kizuri, kuna swimming pool, yani sehemu ya kuogelea. Hoteli hii iko pembezoni mwa bahari ya Hindi, kwa hiyo ni sehemu ya ufukwe. Ni sehemu nzuri ambayo unaweza kwenda na familia yako au marafiki kupunga upepo na pia kupumzika. Kama nilivyosema, ni sehemu nzuri ya kwenda na marafiki zako. Na nikaamua kuongelea kuhusiana na umuhimu wa kuwa na marafiki. Rafiki ni mtu ambaye una mahusiano naye ya karibu sana, mtu ambaye unamuamini, anakuamini na mnaaminiana. Ni mtu ambaye anakukubali wewe kama ulivyo, hakujudge na yupo kwa ajili ya kukuona kwamba mambo mazuri au mambo mema yanatokea kwa ajili yako. Kwa hiyo basi kuna faida nyingi sana za kuwa na marafiki. Kisayansi kabisa tunahitaji kuwa na marafiki. Kwa kitu cha kwanza, wanatusaidia kusurvive. Tunapokuwa tunaongea na marafiki zetu, ubongo unatoa kemikali zinazofanya tujisikie vizuri na kuwa wenye furaha sana. Ndio maana watoto wanapokuwa shule lakini hawana marafiki wanakuwa wapweke sana. Kwa hiyo tunahitaji sana marafiki. Na kitu kingine ni kwamba marafiki hutusaidia kupunguza mawazo. Unapokuwa na rafiki ambaye unaweza kumweleza yanayokusibu, ni rahisi sana yeye kukusikiliza na pia kukushauri. Na pia unapokuwa unamwelezea mtu matatizo yako yanayokusibu, inasaidia sana kupunguza maumivu na kujisikia na amani na pia kukupa furaha. Lakini marafiki pia hutupa faraja na kutuondolea upweke. Kwa mfano, mambo hayaendi vizuri kazini au katika mahusiano yako labda ya ndoa au mahusiano ya kimapenzi, ni rahisi sana kwa wao kukusikiliza lakini pia kukushauri. Wanakufariji kama biashara haiendi sawa, kazi haiendi sawa, atakwambia usijali, haya maisha, hili litapita pia. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa yeye kukusikiliza, kukufariji pale ambapo unahitaji faraja, lakini pia kufanya usijisikie mpweke. Kitu kingine ni kwamba marafiki hutusaidia kukua, kujifunza na kujiamini. Tunapokuwa na marafiki wazuri ambao wanajielewa, ni rahisi sana wao kukufanya wewe ukajifunza skills mpya mbalimbali. Atakwambia nenda katika semina hii hapa Jane, labda inakuhusu katika kazi yako. Nenda katika kitu fulani, hichi kitakusaidia. Ni rahisi sana kwa yeye kuweza kujiamini kuongea kwa sababu unajua kuna mtu ambaye atakusikiliza. Husaidia sana kusimama katika vipaumbele vyako. Kwa hiyo unapata ile reality check. Ukiwa na marafiki wazuri, ni rahisi sana kwa wao kukuambia Jane, hapo unapofanya, labda hauendi sawa, ama unakosea, ama unapotea. Ulisema utafanya kitu fulani na kitu fulani, je, umefikia wapi? Kwa hiyo marafiki hawa wazuri ndio ambao wanaweza kukusaidia wewe kufikia malengo yako pia. Kitu kingine ni kwamba friendship is a two-way street. Mimi nakuhitaji wewe kama rafiki yangu na wewe pia unanihitaji mimi kama rafiki yako. Kwa hiyo basi, rafiki yako anapokuwa mwema kwako, ni lazima na wewe uwe mwema kwake. Kwa sababu sasa kunakuwa hakuna umuhimu wa kuwa na marafiki. Kwamba labda mimi niko available for you, lakini wewe you're not available for me. Kitu kingine is just having fun. Unapokuwa na rafiki zako ni rahisi sana kutoka kwenda sehemu, mkapiga story, mkashauriana labda, mkaongea mawili matatu, mkaelezana kinachotokea katika maisha yenu. Na pia maisha yakaendelea kwenda salama, yakaendelea kwenda vizuri. Kwa hiyo basi tunahitaji marafiki. I'm so grateful kwa sababu nina marafiki ambao ni marafiki wazuri, wananishauri vizuri, wananisaidia kukua. I love my friends so much and I'm happy that I do have them. So guys, asanteni sana sana kwa kuangalia. Thank you so much. Also, thank you for subscribing. It means a lot. I'll see you in my next one. Kwaheri.